Adam na Eva walipowekwa kwenye bustani ya Eden na Mungu mwenyewe aliwaambia wale kila kitu, kila mnyama, watumie kila kitu wanachotaka kutumia, lakini wasile lile tunda la mti aliyokuwa ameuweka Bwana katikati. Hawa watu walipokula lile tunda, ni kitu gani ambacho kilitokea? Walivuka mpaka ambao ulikuwa umewekwa na Mungu. Madhara yake ilikuwa ni nini? Mungu aliwaondoa kwenye lile kusudi alilokuwa ameliweka ndani yao, ya kwamba wakae na kulima kwenye bustani ya Edeni bule. Lakini kitu kingine ni kwamba walipoteza ile hali ya kumsikia Mungu moja kwa moja. Walipoteza ile hali ya ukaribu na Mungu wa moja kwa moja, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Bwana alikuwa anakuja bustani ya Edeni, anatembea mida ya saa 9, tunajua anawatembelea. Walipoteza hiyo access kabisa. Ndio maana alimfanya Yesu afe msalabani ili aturudishe tena pale ambapo kwenye bustani ya Eden, lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliachilia kwenye bustani ya Eden. Lakini chanzo ilikuwa ni nini? Kuvuka mpaka ambao Mungu hakusema hawa watu wauvuke. Aliwaambia msivuke huu mpaka. Mtu wa pili ambaye alivuka mpaka kwenye Biblia, Sauli. Sauli alitokea kwenye kabila dogo sana la Benjamin. Baada ya wana wa Israeli kuona watoto wa Samueli hawaendi katika njia nzuri, kitu gani ambacho kilitokea? Walidemand, wanataka mfalme kama mataifa mengine. Samueli aliposogea mbele za Mungu, Mungu akamwambia hawakukatai wewe, wananikataa mimi. Kasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8. Mungu akamwambia nenda kule kulikuwa kuna ibada, akamwambia nenda, kuna mtu ambaye anatoka kwenye kabila dogo la Benjamin, Sauli atakuja, ni mzuri mrefu, kijana mzuri mrefu, utampaka mafuta huyo, atakuwa mfalme juu ya taifa la Israeli. Akifanya vizuri, akinitii mimi Mungu, akaheshimu na mipaka yangu, basi nitamfanya yeye kuwa mfalme imara na uzao wake. Biblia inasema ukisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 90, uaminifu wa Bwana ni wa kizazi na kizazi. Mungu akisema kitu amesema, akisema atafanya atafanya, ili mradi huyo mtu akafuata maelezo ambayo Mungu anataka fanya nini, ayafuate. Lakini kitu kilichokuja kutokea ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 13, Sauli alipokuwa anamsubiri Samuel ili wachinje ile sadaka kusudi waende wakapigane vita na Wafilisti, baada ya kuona Wafilisti wanawasogelea sana, Israeli wakaanza kukimbia na kujificha kwenye mahandaki. Sauli akapata uoga na mashaka, akaenda akachinja ile sadaka ambayo ilikuwa ni kinyume cha utaratibu kabisa. Alikuwa haruhusiwi mtu yoyote kutoa ile sadaka isipokuwa kuhani wa Bwana, isipokuwa nabii wa Bwana. Sauli akafanya hivyo. Kitu gani ambacho kilitokea? Sauli alipoteza kibali mbele za Bwana kwa sababu alikosa utii. Alivuka mpaka ambao Mungu yeye mwenyewe aliweka tangu kipindi cha Musa, kipindi kile ambacho Musa alikuwa analitoa taifa la Israeli kutoka utumwani kupeleka kwenye nchi ya ahadi. Makuhani ambao walikuwa ni kabila la Walawi ndio walitakiwa kufanya hicho kitu ambacho kilitakiwa kufanya nini? Kufanyika. Huyo ni mtu wa ngapi? Mtu wa pili. Mtu wa tatu ambaye alivyovuka mipaka Mungu alimwadhibu Uza. Mfalme Daudi alipokuwa anachukua sanduku la Bwana analipeleka Yerusalemu, walilibeba kwa njia ya ng'ombe, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume kabisa na utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kabisa. Mfalme Daudi alipokuwa amebeba ile sanduku, alibeba mithili ya Wafilisti walivyokuwa wanabeba sanduku la Mungu, kwa sababu sanduku la Bwana kila wakati tunaona hata kipindi cha Yoshua lilikuwa linabeba mabegani na Walawi, lakini yeye akalibeba lile sanduku kwa njia ya ng'ombe. Okay, Mungu akaona sio sawa, lakini ikafika wakati ng'ombe akajikwaa. Uza akaona sanduku la Bwana anataka kudondoka, kwa nia njema kabisa akaligusa, lakini ule ulikuwa ni mpaka ambao hakutakiwa kuuvuka kabisa. Mungu akampiga pale pale Uza, akamhukumu Uza akafariki pale pale, kwa sababu alivuka mpaka ambao Mungu hakutaka yeye auvuke, hakutaka yeye ausogelee, akafariki pale pale. Madhara yake Daudi naye akachukua lile sanduku akapeleka kwa Obedi Mwedomu. Obedi Mwedomu akabarikiwa na Bwana. Sijui umesikia vizuri, Obedi Mwedomu, mtu wa kutoka kabila la Esau, ndio sanduku la Mungu lilienda kukaa ndani kwake, na Mungu akambariki kwa sababu ya hicho. Na sio tu kwa sababu ya hicho, hata watoto wake walibarikiwa kwa sababu ya hicho kitu. Lakini ni kitu gani ambacho kilitokea? Walimvukia Mungu mipaka. Mtu mwingine ambaye alivuka mpaka na Mungu akamwadhibu, Mfalme Uzia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16 hadi 21, huyu mfalme alipokuwa mfalme alivuka mpaka, akaenda kwenye hekalu la Mungu, akaanza kufukiza uvumba, Akafukiza uvumba, kitu ambacho kilikuwa hakiruhusiwi. Hata hao makuhani 83 walipomfuata wakamwambia hii hairuhusiwi, hakusikia. Mungu alimwadhibu, alimpiga na ukoma, akatengwa, akapoteza heshima kabisa. Hebu imagine kiongozi mkubwa ambaye watu wanakutazama leo imepigwa na ukoma, ulikuwa unajiamini, una nguvu na nini, watu wataamini nini? Watu watakuonaje? Akapoteza heshima. Lakini mtu mwingine ambaye alipovuka mipaka ambayo Mungu alimwekea aliadhibiwa, nabii kijana. Hii story umewahi kusikia. Nabii kijana alitumwa na Mungu aende akamwonye mfalme pamoja na taifa la Israeli kwamba mambo mnayoyafanya sio mazuri. Alipofika pale, aliposema, hata mfalme mwenyewe akamnyoshea mkono ili amwadhibu, mkono wake ukapigwa na ukoma ukawa umeganda. Nabii akasema tena neno, mkono ule mtu ukawa mzima. Nabii mzee aliposikia habari za taarifa ya nabii kijana, akaja akamwambia, Mungu ameniambia urudi kwangu. Wakati nabii kijana akiwa anaenda, Mungu alimpa maelezo, njia unayoiendea usiirudie hiyo hiyo njia, na usile chochote kule unakokwenda mpaka utakaporudi huko. Lakini nabii kijana akavuka huo mpaka kwa kusikiza maneno ya nabii mzee. Mungu akamwambia, alipokuwa anakula tu, na neno la Bwana likamjia nabii mzee kwamba hakika utakufa kwa sababu umekiuka yale mambo ambayo Mungu amekuambia. Kitu gani ambacho kilimpata huyu mtu? Kilichokuja kumpata huyu mtu ni kwamba alifariki kweli, vile vile alifia njiani, akafa pale njiani. Yule nabii mzee akamchukua akaja akamzika, kwa sababu alivuka mpaka ambao Mungu alikuwa ameuweka. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 8:29, alipoipa bahari mpaka kusudi maji yasiasi amri yake. Katika mtu ambaye anaheshimu mipaka ni Mungu. Kusoma kwenye kitabu cha Mithali 8:29, Mungu ameweka mpaka kati ya jua na mwezi. Mungu ameweka mpaka kati ya nyota na mbalamwezi. Tukiona mbalamwezi tunaona hii ni mbalamwezi, hii ni nyota. Biblia inasema akasema iwe nuru, ikawa. Akatenga nuru na giza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 3. Tunaona Mungu ni Mungu ambaye anaheshimu mipaka. Ni Mungu ambaye anaheshimu kilichowekwa. Ni Mungu ambaye anamheshimu mtu. Hata mimi na wewe leo tukasema kwamba mimi sitofunga mwaka mzima, Mungu hawezi kuja kukuinua kwa winchi kwamba funga. Utakaposema nataka kufunga, atafunga pamoja na wewe. Ndio maana Biblia inasema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea na macho yangu atakutazamia. Hivi si unaelewa huo mstari kusoma Zaburi 32 mstari wa 8? Anasema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoenda. Yaani yeye ni mwalimu, anakuonesha njia, lakini mwenye kupita hiyo njia ni wewe. Mpaka wake ndipo unapokaa hapo kwamba yeye ni mwalimu mzuri, yeye ni kiongozi mzuri, lakini pamoja na kwamba ni kiongozi mzuri, akakuongoza kwenye njia nzuri, ukakataa kwenda huko, hawezi kukulazimisha. Na baada ya kwenda huko, yatakayokupata huko, hayo ni juu yako wewe na maisha ya kwako. Ndio maana leo hii tunakuja kugundua ya kwamba Roho Mtakatifu, katika matunda ya Roho Mtakatifu kusoma kwenye Wagalatia 5:22 kuna kiasi. Kwa nini? Ile kiasi tunasema self control, kujizuia. Kwa kumbe kuna vitu ambavyo Mungu ameviachia kabisa, hawezi kutuvukia mpaka, ila ni sisi ambao tunaomba ushirika ndio anatusaidia sasa kutuzuia ili tusifanye hivyo vitu. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako kwanza kunisikiza, usahau kusubscribe, kulike, comment and share. Karibu kwenye group letu la Bible Study, tutafurahi kukuona hapo. Karibu sana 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 sana. Siku ya leo natamani tukukumbusha madhara ya kuvuka mpaka ambao Mungu ameuweka kwenye maisha ya mwanadamu. Tunajua mpaka ni mstari ambao umechorwa. Yes. Nimetoa maelezo mengi mwanzoni, lakini huku chini nitasema sasa pointi moja moja ili kila mtu aelewe. Ni mstari ambao umechorwa kutenganisha kitu na kitu kwa ajili ya manufaa ya kile kitu ambacho kimetengwa pale. Dhara la kwanza, kuto kuheshimu mipaka ambayo Mungu ameiweka. Unapoteza kibali mbele za Mungu. Tunamuona mtu kama Sauli alipoteza kibali mbele za Mungu kwa sababu hakuheshimu mpaka ambao Mungu aliyokuwa ameweka. Biblia inasema heri jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Sauli alipoteza kibali, alipoteza jina, alipoteza mkono wa Mungu. Ndio maana tunaona kwamba kilichokuwa kinamfanya apigane na Daudi ni kwa sababu aligundua ya kwamba yeye Mungu amemwacha, kwa sababu kuna mpaka leo ameuingia ambao hakutakiwa kuingia. Kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 18 unakuja kugundua kwamba Sauli alimwogopa Daudi kwa sababu alijua Mungu yupo pamoja na Daudi, alafu yeye Mungu amemwacha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amevuka mpaka. Kwa madhara ya kwanza ya Mkristo yoyote kuvuka mipaka ambayo imewekwa na Mungu ni kwamba unapoteza kibali mbele za Mungu. Sio, unanielewa? Unapoteza nini? Kibali mbele za Mungu. Ni kweli unaweza ukawa na karama, unaweza ukawa na huduma mbalimbali ambazo zimewekwa, lakini zile huduma zilizowekwa ziko na mipaka yake. Usiingie sehemu eti kwa sababu jamani, anahitajika mwalimu hapa, niko mimi, anahitajika mchungaji hapa, niko mimi. Don't do that. Au usiende kanisani ukasema nitafanya hiki kitu kwa sababu mimi najua maandiko, au mimi niseme leo tabitha kwa sababu najua maandiko mawili matatu, mimi naweza nikawa no, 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 no. Kama Mungu hajasema, hajasema. Kama Mungu hajaagiza, hajaagiza. Usije ukavuka mpaka, kwa sababu kwa kuvuka mipaka ambayo Mungu ameweka utajikuta unapoteza kibali mbele za Mungu. Lakini kitu cha pili ni kwamba kwa kuvuka mpaka ambao Mungu ameweka utajikuta unapoteza heshima mbele za Mungu. Watoto wa kuhani Eli walikuwa mtoto wa kuhani ni kuhani, kwa mtu ambaye haujui. Mtoto wa kuhani ni kuhani. Ndio maana hata Yeremia babake alikuwa ni kuhani. Mtoto wa kuhani ni kuhani, tunajua hicho kitu kabisa. Lakini kwa sababu walikuwa wamevuka mpaka, kusoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 3, walikuwa wanalala na wale mabinti walikuwa wanafanya kazi hekaluni. Mungu akasema, mtu akiniheshimu na mimi nitamheshimu, asiyeniheshimu sitomheshimu. Kitu gani ambacho kilitokea? Mungu aliwavunjia heshima watu kama wao walivyomvunjia heshima. Walienda walifia vitani, walienda utukufu wa Mungu uliondoka kwenye nyumba ya Eli. Kwa nini? Hawa watu walivuka ule mpaka ambao Mungu alikuwa ameuweka. Wengi leo hii tumepoteza heshima. Wengi leo hii watu wamepoteza heshima kwenye maisha yao ni kwa sababu ya kuvuka mipaka ambayo hukutakiwa kuivuka. Unajikuta unajidhalilisha huku ukijua kwamba labda mimi nilikuwa najitengeneza, wakati sivyo. Kwa pale palipowekwa mipaka ni vyema kuheshimu, kwa sababu utakapoheshimu mipaka iliyowekwa na Mungu, Mungu atakuheshimu. Usipoheshimu mipaka ambayo imewekwa na Mungu, Mungu hatakuheshimu pia. Lakini madhara mengine ya kuvuka mipaka ni kwamba utapata hukumu ya Mungu. Tunamuona mtu kama Uza kwenye Biblia. Mungu alimpiga Uza kwa sababu Uza hakuheshimu ule mpaka uliokuwa umewekwa, ijapokuwa alifanya kwa nia nzuri na nia ya kupenda, lakini lile ilikuwa sio miongoni mwa kusudi lake. Mungu akamuua. Kwa hiyo tuangalie sana, kuna watu ambao tutahukumiwa na Mungu, tutapata hukumu ya Mungu kwa sababu ya kuvuka mipaka ambayo imewekwa. Tunaona kwamba tunafanya kwa nia njema au kwa nia nzuri, lakini kuna muda ambao tunakosea. Kwa dhara lingine la kuvuka mpaka ni kwamba utapata hukumu ya Mungu. Mungu atakuhukumu. Sio tu Uza, muangalie mtu kama Miriam, Haruni na Musa. Miriam na Haruni walimvukia Musa mipaka. Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu. Soma Hesabu 12. Walipovuka mipaka, Mungu akasema ya kwamba kwa mtumishi wangu Musa hamwezi kusema naye namna hii. Mungu akampiga, akamhukumu Miriam kwa ukoma. Mungu akamhukumu Miriam kwa nini? Kwa ukoma. Na madhara mengine ya kuvuka mpaka kwa Mkristo yoyote, utapoteza kusudi la Mungu kukuita kwenye maisha ya kwako. Adam na Eva walipoteza lile kusudi ambalo Mungu aliliweka kwenye bustani ya Eden, kwamba wasiishi maisha ya kuteseka, wasiishi kwa kupapasa, wasikie sauti ya Mungu direct. Lakini kwa sababu ya kuvuka mpaka, Mungu akawatoa kwenye kile alichokuwa amewapa. Mwisho wa siku walipoteza lile kusudi la awali Mungu alilokuwa ameliweka. Mungu alisema amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, yani kwamba Mungu na mwanadamu wawe marafiki, wazungumze kwa uzuri. Akakuta amepoteza hilo kusudi. Na wengi ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Kwa sababu ya kuvuka mipaka mbalimbali tumepoteza kusudi la Mungu. Yani Mungu amekuita uwe mwinjilisti, Mungu amekuita ufanye hiki, Mungu amekuita ufanye kile. Unajikuta wewe mwenyewe binafsi umepoteza kusudi lako kwa sababu unatamani vitu vya mtu mwingine. Utapoteza kusudi kwenye maisha yako, utapoteza wito wako, kwa sababu utakuwa unatumia nguvu kubwa kufukuzia wito wa mtu mwingine ambao Mungu hajakuitia huo. Lakini madhara mengine ya kuvuka mpaka ni kwamba utavuruga utaratibu wa Mungu. Na narudia, Mungu anasema ukimheshimu naye atakuheshimu, usipomheshimu Mungu hatakuheshimu. Madhara ya kuvuka mpaka mengine ni kwamba utavuruga utaratibu wa Mungu, na ukivuruga utaratibu wa Mungu, Mungu atavuruga na utaratibu wako.
Usizani kwamba Mungu atakuacha. Kwa hiyo ninasema hivi kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana tumekuwa tukitamani huduma za watu wengine, tumekuwa tukitamani maisha ya watu wengine, tukivuruga utaratibu wa Mungu kwa sababu ya matakwa yetu binafsi, kwa sababu ya shughuli zetu binafsi. Sasa tunajikuta tumevuruga ule utaratibu wa Mungu, Mungu naye sisi anatuvuruga. Muangalie Uzia, mfalme Uzia, kwa sababu Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16 hadi 21. Alipovuruga utaratibu wa Mungu, Mungu naye alimvurunda vile vile, akampiga kwa ukoma. Kwa nini? Kwa sababu hakuheshimu mipaka. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba pale kila wakati unapokuwa hauheshimu mipaka ambayo Mungu ameiweka, utajikuta unavuruga utaratibu ambao Mungu ameweka kwenye maisha ya kwako au maisha ya huduma fulani. Na ukishavuruga utaratibu, Mungu naye atakuvurugia huo utaratibu ambao wewe umejiwekea kama Mkristo. Lakini madhara mengine ya kuvuka mpaka kama Mkristo ni kwamba utaua au utakufa. Niseme utaua kile kitu cha uungu ndani yako. Yes, nimesema kwenye habari ya kusudi, lakini narudia tena kwamba utaua kile kitu cha uungu ndani yako ambacho kimewekwa. Muangalie nabii kijana. Nabii kijana alikuwa na kitu cha kimungu ndani yake, lakini kwa sababu alivuka mpaka ambao Mungu akumwambia avuke, mwisho wa siku akajikuta ameua kile kitu cha uungu ndani yake. Sasa siku ya leo tutaishia hapa. Nitamani tukukumbusha kwamba mipaka ni kitu muhimu. Kwa nini nimeongelea sana habari ya mipaka? Watu tumekuwa tukivuka mipaka kwenye huduma, tumekuwa tukivuka mpaka kwenye maisha ya sisi na Mungu, tumekuwa tukivuka mpaka kwenye vipengele mbalimbali. Lakini nina imani kupitia video hii kuna kitu ambacho umejifunza. Ninakukaribisha sana kwenye group letu la Bible Study. Karibu sana sana sana. Nitafurahi kukuona hapo. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze na kukuhifadhi na kukutetea. Naomba nikutakie wakati mwema na wakati mzuri. Ubarikiwe sana. Yesu akutunze na kukutetea. Amina.